Jumatatu hii ya tarehe 20 mwezi wa 4 tumeamka na taarifa za kushtua kutokana na kifo cha mchungaji Gertrude Rwakatare ambaye amezoeleka kuitwa kama Mama Rwakatare. Sasa hiki ni kifo ambacho kimetokea alfajiri ya Jumatatu hii na mtoto wake Muta Rwakatare ameweza kuthibitisha taarifa hizi, ambapo EFM na baadhi ya vyombo vimebahatika kumpata, na haya ni maneno ambayo ameweza kuyazungumza. Anasema ni bahati mbaya imetokea asubuhi ya leo saa 11 kasoro. Alikuwa na matatizo ya moyo, jana tulimkimbiza hospitali, lakini bahati mbaya imetokea. Tupo katika hatua ya kuangalia namna gani tutafanya ili tuweze kumpumzisha mama yetu. Hayo ni maneno ambayo mtoto wake Muta Rwakatare ameongea wakati akihojiwa kuhusiana na uthibitisho wa taarifa ya kifo cha mama yake. Lakini unafahamu huu ni msiba mkubwa sana ukizingatia Mama Rwakatare, mbali na kwamba alikuwa ni mchungaji ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa akitoa huduma katika kanisa lake la Mlima wa Moto, lakini pia alikuwa ni mbunge wa viti maalum ama mbunge wa kuteuliwa. Kwa hiyo utaelewa kwamba huu ni msiba mkubwa sana kwenye taifa letu. Ukipita social media sasa hivi watu wengi wamekuwa wakijaribu kutoa salamu za pole kwa familia. Nimeona baadhi ya mastaa, kwa mfano Barnaba ameandika, kazi uliyoifanya Mungu amefurahishwa na umemaliza salama mama. Baba amekuita sehemu salama, ulale salama mama yetu Rwakatare. RIP, poleni wanafamilia wote, mkono wa Mungu ukawatie nguvu. Kwa hiyo utaelewa kwamba hiki ni kipindi kigumu sana kwa familia, lakini vile vile kwa watu ambao pengine wangetamani kuhudhuria kwenye msiba wake, kwa sababu unafahamu amefariki katika kipindi ambacho tupo katika janga kubwa kabisa ambalo hatutakiwi tena kujihusisha na masuala ya mikusanyiko na vitu vingine. So watu wengi wanajaribu sana kuitumia platform za social media kuweza kuonesha hisia zao, kutoa pole kwa familia na vitu vingine kama hivyo. Kama nilivyokuambia, huu ni msiba mzito sana kwa taifa ukizingatia ukubwa. Huyu alikuwa ni kiongozi wa dini, lakini vile vile alikuwa ni mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ya, ni kweli ni msiba mzito, na hata ukipitia mtandaoni utaelewa ni kwa jinsi gani mchungaji huyu alikuwa anagusa mioyo ya watu wengi. Mimi labda tu niwakumbushe moja ya mahubiri yake ambayo aliyafanya siku za karibuni.
Lakini wewe kama mtoto wa Mungu, janga hili corona lina ujumbe gani katika maisha yako? Anasema dalili za siku za mwisho, na alikuwa anasema ni Yesu mwenyewe. Kutakuwa na vita hapa na pale, kutakuwa na matetemeko ya nchi. Anasema kutakuwa tena na hofu na uoga, lakini tena kutakuwa na njaa, lakini pia kutakuwa na tauni mahali mahali, tauni mahali mahali. Nafikiri ndio hiyo corona. Hiyo ni kionjo, hiyo ni Mungu anagusa ulimwengu kwamba Yesu yu karibu kurudi. Hiyo ni message sent.
So hii ilikuwa ni moja ya mahubiri yake. Yeah.
Sisi kama SNS tunaungana na wote walioguswa na msiba huu na kuwapa pole wanafamilia katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.